Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wanaokwenda kufanya uscout wa wachezaji wahakikishe wanachukua wachezaji quality. Angalia tuna wachezaji karibuni 9 wamekaa nje wanakula mishahara tu. Sawa dogo. Why sawa dogo? Mimi sielewi. Sawa dogo anakuja pale, tunajua tatizo letu lilikuwa ni holding midfielder. Tumemleta Sawa dogo, ni mchezaji ambaye amechukuliwa ana mwaka mmoja na miezi 8 sijui. Haujui mpira unachezwaje. Unategemea mtu kama huyo unakuja kumweka pale anakuja kufanya nini? Ndio wale mambo mchezaji amekaa nje anakula mshahara. Je, wangesajiliwa wachezaji watatu kwa hela kubwa, tungesema tungekuwa mbali. Angalia game ya juzi. Game ya juzi wachezaji wangu uwezo wao uliishia pale. Unaweza ukasema da baada kidogo tungeshinda. Huwezi kuwafunga Wydad kwa timu kama ile.
Lakini huyu mtani ulivyomfunga hapa hapa Taifa, ikaonekana kikosi chenu ni kikubwa na kinaweza kukompiti kwenda nusu finali kwenye klabu bingwa.
Mpira wa Yanga na Simba babu, wewe mwenyewe unaelewa, mpaka umri umefika, ndevu umetoka. Kuna mambo mengi.
Mpaka babu aje. Mpaka babu aje.
Tunazungumzia game za nje. Kwa sababu ubora wa Simba unategemea wewe unapotaka kumfunga mchezaji, una timu kubwa ya Afrika, ndio ubora wako unategemea unapatikana pale.
Sema ukweli.
Na sisi hatujawahi kumfunga mtu knockout wa wakubwa, hatujawahi kuwafunga knockout. Sisi tunapita kwenye makundi kwa sababu kwenye ligi kuna pointi. Nikikukosa kwenu nitakufunga kwangu. Simba na unapokuja ubora wake unapatikana pale. Kwenye knockout sisi huwa tuna struggle.
Huyu anaongea ukweli huyu.
Huyu jamaa anajua. Oya.
Ulichokibakisha sasa ni kombe la FA na kombe la ubingwa ligi kuu. Unaonaje, nafasi unayo?
For me nazungumzia mimi kwa sababu mpira mimi naujua blaza. Sisi hatuna chetu. Sisi hatuna chetu, tujipange. Tujipange kwa msimu unaokuja ili tuweze kutengeneza mipango mizuri. Sijui unanielewa? Unapokuwa umetumia nguvu nyingi sana kwenye game kama labda ya Wydad. Tulikuwa tuna malengo ambayo tumefeli ujue. Simba wamefeli. Target yetu ilikuwa ni nusu finali, tumeishia robo. Ina maana sisi tumefeli. Sijui unaelewa? Yanga ilikuwa target yao ni makundi. Wao wamefaulu. Ina maana sasa wako kwenye bonus. Sasa kama wako kwenye bonus, ina maana wao wamerelax na wana uhakika sisi tuna pointi 8 ambayo tumeshazipoteza kwao. No, 5. 5. Yanga mimi na uhakika hakuna timu ambayo sasa hivi anakwenda Singida, Singida anataka kucheza mechi 2 mfululizo. Akienda kule harudi, anangoja, anapiga FA, anangoja na ligi. Mimi nafahamu Yanga na Singida wakoje. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa Yanga anapotafuta kitu chake hawezi kupoteza. Sijui unaelewa brother? Kwa hiyo mimi sina changu msimu huu.
Kwa mashabiki wa Simba sasa wenzako ambao walikuwa wanaiamini timu yao ni kubwa na inaweza ikafanya kila kitu katika hii michuano lakini mmeshindwa, una kitu gani cha kuambia?
Hicho ni kitu cha kusema kwamba kwa sababu huu ni mpira, huwezi kusema kwamba mimi naenda kushindana na timu fulani nitashindwa. Lazima utengeneze mentality ya ushindi. Lakini kila mtu alikuwa anajua kitu gani kinaenda kutokea. Sijui unaelewa brother? Kwa huu ni mpira. Ujue kuna muda tuongee maneno maneno, lakini kwenye mpira lazima uweke mzigo.
Lazima weke idadi.
Sijui unanielewa? Yanga usimuone Mayele pale kwa sababu we angalia Mo anachotufanyia. Mwanzo wa hii ligi Mo alitukimbia ujue. Wachezaji walikuwa wanadai mishahara. Brother, kama ulikuwa hujui. Alivyoona timu tumeingia makundi, Mo amejisogeza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tunachoongea, akisimama Mo kama ameweka mzigo, basi asimame na timu.
Huyu jamaa anaongea point kweli huyu.
Na kama kweli anahitaji apate faida ndani ya timu, aweke mzigo kweli kweli na tusajilie wachezaji. Kama ameamua kuwekeza, ajaribu kuchukua wachezaji ambao ni quality, ambao wapo kwenye national team, waje klabuni tuweze kufanya nini? Kupata matokeo brother.
Maneno haya unayatoa kwa sababu mtani amefika nusu finali au hata kabla ya mchezo ungetoa maoni haya?
Wewe ukiangalia, mimi nakueleza ukweli. Kikosi chetu sisi, mimi nawaheshimu wachezaji wangu, siwezi kuwa drop, lakini sisi tuna kikosi kidogo, wachezaji ambao quality yao ni ndogo. Sijui unaelewa brother? Hata tungesema ile timu ile iliyokuwepo hapa tuingie tena klabu bingwa, tutaenda kustruggle miaka 100, mimi na yeye tutakufa, tutaacha kizazi. Hawawezi kwenda sehemu yoyote. Lazima tuongee, mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unaelewa? Lazima tufanye mapinduzi ya kuleta wachezaji ambao ni quality. Mimi naweza nikwambia unaweza ukafanya masiala Yanga akachukua ile kombe ile shirikisho.
Ni anachukua anachukua.
Sijui unaelewa? Kama wewe ni shabiki wa mpira mzuri, unaikumbuka Chelsea ya Di Matteo? Sijui unafahamu? Ilikuwa ya kuungaunga lakini imeenda kuchukua UEFA, brother. Kwa hiyo ni lazima tuiheshimu mpira wa miguu, tuuheshimu. Tuwekeze. Tukishawekeza tutaona mafanikio. Usitegemee eti mtu kama vile sijui unamleta sijui nani anaitwa yule Kapama, eti unategemea aje alete ni vitu vya sawa dogo aje tuje tuchukue Afrika champion. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe ni shabiki wa Simba na umekuja kutazama leo mechi ya Yanga.
Lakini kelele hizi
Ulikuja kuisupport Yanga na matokeo haya yamekufurahisha, yamekuumiza?
Unajua mimi, nisikilize brother, mimi napenda mpira. Na ndio maana naweza nikaongea hapa. Unaweza kaniona jamaa pombe kavaa logo afu anaongea pombe. Mimi naongea fact brother. Naongea kile kitu ambacho hata mtu akinisikiliza kwenye media yako anajua mimi naongea kitu kweli. Kwa sababu huu ni mpira. Sijui unaelewa? Karibu Hii Yanga hao wamestruggle sana hawa. Bakuli ilikuwa linatembea. Garibu amekuja, japo wao wana bado wako kwenye mpango wa kuweza kufanyaje kuitengeneza timu. Garibu ni mdhamini wa Yanga. Sisi tuna mwekezaji. Ujue tofauti zipo mbili. Sijui unaelewa brother. Kwa hiyo hawa mipango yao inaenda kuwa mizuri. Kama kweli huyo Garibu akisimama na Yanga kidete, sisi ambao tayari tuna transformation, tunaweza tukawa tuko nyuma hao wako mbele, kwa sababu wana mipango ambayo inaonekana. Unavunja, unampa mchezaji anasajiliwa, tumemwona Aziz Ki amesajiliwa milioni 700. Sijui unaelewa? Kwa ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa kwanza Tanzania hii kusajiliwa kwa hiyo hela. Na pia ni mchezaji wa kwanza ambaye anachukua mshahara mkubwa. Nini jasho yake anayoivuja pale? Lazima tuwe tuonyeshe kwamba kweli hii ni ligi namba 5 bara la Afrika. Lazima tulete wachezaji ambao ni wazuri, ambao kwao wanachezea timu ya taifa, wenye quality kubwa, ambao wanaweza kuja kuipambania timu yako ambao wewe unawahitaji wachezaji wa namna hiyo. Sijui unaelewa brother? Unaenda kutusajilia mtu anaitwa Sawadogo. Sawadogo okay. Sawa, tuje tumuone anakaa hapa amesajiliwa, ana mwaka mmoja na miezi 5 hajacheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina mpango wowote. Naomba uongozi wangu, natoa ushauri, sio kwamba hapa naongea pombe, hapana, ili tuweze kusonga mbele na kutoka kwenye ile hatua ambayo sisi tuna struggle. Maana ile ni kozi brother, tuna miaka 4 tunacheza hiyo kozi, kozi ya robo finali, kozi ya robo finali, miaka 4.
Matokeo ya Yanga leo yamekufurahisha, yamekuumiza?
Of course mimi kwa sababu ni mwana sports nimefurahi mno, kwa sababu niulize kwa nini ligi yetu ni namba 5 katika bara la Afrika. Ni kwa nini imekuwa namba 5? Ni kwa ubora ambao vilabu vyetu Simba na Yanga wanavionyesha. Sijui unaelewa? Wanavionyesha kwamba ubora wao unadhihirika hasa Yanga anapokwenda kupata matokeo akiwa away. Mimi nafurahi sana. Sisi tuna struggle hiyo ya kupata away tu. Na game kama tatu mimi ndo nimeziona. Tulishinda na AS Vita, tukaenda kutoka sare Sudani. Sijui unaelewa? Brother. Tukatoka sare na wale wa nani wale wa Algeria. Sijui unaelewa brother. Kwa hiyo na Vipers ndio hizo mechi ambazo labda sisi tumefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza Yanga, maua mengi, lakini naondoka na Nabi siku ya leo. Nampongeza sana Profesa Nabi. Sijui unaelewa brother? Ni mtu ambaye anajua kucheza game za away na nyumbani pia. Approach yake mi brother. Sasa hivi ninavyokuambia sikamaliza game na hawa jamaa. Leo hii anaenda kujifungia kuangalia wale wa South Africa wakoje. Mimi nakwambia si wanakuja, utakuja kuona. Unaweza ukasema kwamba Yanga wametoka, lakini mpira una matokeo ya kikatili mno. Kwa hiyo mimi brother nawapongeza Yanga kwa kuingia nusu finali. Nawapongeza sana. Yeah.